Babe, na wewe na Malia mwende ushago for a while.
Mhm.
Mimi at least babe, hii rent tunalipa hapa ni pesa mingi. At least nijenge kama single room hivi. Hiyo pesa nyingine tuweke for Malia. Okay, wajua it's not about us anymore. Huyu mtu yeye anataka kwenda shule.
Eti Joshua na Talia walimeet aje? So guys, leo tunawaambia in details venye tulipatana, mnafaa kujua, si ndio babe?
Eh, mnafaa mjue by the way.
Mm.
But anyway babe, mimi nimeona hii kitabu nikakumbuka kitu.
Aha.
Okay, kuna stuff nataka tuongelelee babe. Okay, tutatoa tu kwa hii video.
Yes.
Tutafanya video nyingine baadaye. So babe, wewe unaonaje vitu sasa so far? Na uchumi ya Kenya na venye sisi tuko.
Lazima.
Like wewe unaonaje like vitu wewe?
Iko sawa. Okay, ni ngumu kiasi but iko poa.
Yeah. Yeah, sasa mimi nimekuwa nikijaribu kushield yani usione venye vitu ziko. Hey, babe, kidogo kumekuwa na ma issues kidogo hapa na pale.
Issues ya nini babe?
Babe, si unakumbuka job niliquit job.
Mm.
Si unajua niliquit juu ya nini?
Yeah.
Niliquit juu ya nini?
Sijua watu walikataa kukulipa ati juu ulikuwa umekuja leave, ulikuwa unaomba leave, juu ulikuwa unajifungua. So wewe ukaamua kuachana na wao.
Inaitwa paternity leave.
Yeah.
Yeah, so that hiyo ndio ikafanya nikaquit hiyo job.
Mhm.
Juu bado nilikuwa tu na vitu zenye nafanya online sana, nikaona ni kama naweza juggle hizo zote na bado niko there for you ukiwa na pregnancy and stuff.
Mhm.
Si umeona mbona tumejituma, si ndio?
Yeah. Mimi sina tu straight to the point. Ni nini unajaribu kusema?
Ah, babe, nataka tu kwanza uelewe, usione ni kama nimekufail yani. Yeah, like I want you to see like I've tried my best. Yani like nimejitoa yangu yote for before tufike kwa hii situation tuko sahi. So babe, tukahama kutoka Ruiru tukakuja huku Kamulu. Ah, hiyo December.
Mhm.
Hiyo after siku mbili ukajifungua. So unaona venye expenses zilikuwa mingi.
Yeah.
Yeah, na bado tulikuwa na vitu za kununua bado za nyumba tulikuwa nazo, meza nini like, na vitu zote tunajua nimebuy vitu quality, vitu expensive, sijabuy vitu cheap hata moja.
Yeah, I know.
So babe, sasa
Mm.
kidogo vitu zimekuwa tight sana.
Mm.
Like babe, yani savings zenye tumekuwa nazo. Si una Na sijui niseme aje. Like so tunakumbuka kuna mtu, sitaki kusema jina, mtu tulisaidia, mwenye tulisaidia last week. Mwenye alikuwa na ugonjwa. Sasa babe, niliingia kwa savings sana.
Yeah.
Na si unajua venye wako hiyo situation yako, so kitu wakiturudishia pesa soon. Na pesa ilikuwa mingi. Na that was our savings.
Yeah, obviously sidhani kama wanaweza rudisha sasa juu wako kwa hali mbaya sasa.
Yeah, sasa ndio Babe, hatuna do. Acha tu niko tu blank, black and white. Babe, hatuna do sahi. Like hatuna do. Na makampani tunapata za kuadvertisia kwa hii brand yetu wanaofa pesa kidogo sana yenye babe kukubali ni madharau sana. Juu tume work hard for hii brand ndio tufike kwenye tuko. Sasa kuna pesa yenye hatuwezi accept, si unajua?
Mm.
So for now babe,
Mm.
mimi naona ni poa wewe na Malia mwende ushago kwa babangu kidogo for a while.
Yeah?
No, sikiza.
Hey, hey, Jesus. Eh?
Babe, na wewe na Malia mwende ushago for a while.
Mhm.
Mimi at least babe, hii rent tunalipa hapa ni pesa mingi. At least nijenge kama single room hivi. Hiyo pesa nyingine tuweke for Malia. Okay, wajua it's not about us anymore. Huyu mtu yeye anataka kwenda shule.
Hey.
Na mi babe, so unajua venye mimi hujituma.
KITUI.
Ya mwende kitu mkiweka babangu.
KITUI babe.
Babe, at least huko kuna shamba, at least huko ni sure mtapata food, mtakula chakula.
Na huku babe, siku hivi unaweza hiyo single room unaenda kuishi, si tunaenda kukaa hapo wote.
Tutaishaje single room watu watatu, mimi wewe na mtoto wangu? Na
Wewe unalala wapi? Si unalala hapo kwa floor?
sikia, it's not about mahali pa kulala.
Okay, Hiyo food wewe utakula babe. Si tunakula wote. Kai. Eh eh.
Wewe unaona it's easy for me kukubali like I need my father's help. Wewe unadhani for a man ndio aseme anahitaji usaidizi wa babake na hii age niko.
Lakini babe,
Mimi I'm 25 years old by the way.
Lakini babe, sikia basi.
Nimemaliza campus. I should not need my father's help, but I need it now.
Okay. Babe, what if tufanye hivi? Tuchukue Malia tupeleke kwa mamako. Tumpeleke kwa mam. Then
Malia yako 3 months old. Unataka kupeleka Malia kwa mamangu afanye nini kwa mamangu? Mamangu mwenyewe ndio huyo huyo. Si unajua mamangu
Lakini si babe, sisi tufanye kazi tutafute do.
Sasa mamangu pia kuna kazi ya kufanya. Sasa mamangu yeye kazi yake nini alile mtoto wako. Babe, ena tuna tu KITUI. Sikia babe. Tuna tu KITUI babe, ukae mpaka vitu zikuwe poa. Mimi nitahamia tu single room, wewe ukae mimi mke kwa babangu.
Mbona tusikae wote hadi vitu zikuwe poa? Ni lazima tuende ushago.
Babe, ushago ni the safest place. Place yenye niko sure mtakuwa safe.
Aje,
Like as in poa, like najua babangu is a good man, he will take care of you guys vizuri.
I know, but sasa babe, mi naona tu tukae wote.
Hatuwezi babe. Like situation venye iko babe, haiwezi.
Eh?
Haiwezi babe, nimetry, nimetry. I know you know me, mi try. So unajua venye mi try. Babe, si unajua venye mi try. Niangalie ukisema hivyo. Si unajua venye mi try kutafuta pesa. Ni imekataa tu. Babe, Niambie unajua I normally try my best to look for money in this house.
Babe, nakuelewa, sikia.
Sasa hii imekataa, inabidi muende ushago na Malia. Like, I know it's hard.
Babe, Najua, but maybe tunafaa kuongelea hii story vizuri juu babe, umedecide tu haraka, unaona?
Ah, babe, sija decide haraka.
Like,
Babe, unadhani rahisi mwanaume nikubali usaidizi wa babangu na niko 25 years old?
but babe,
Babe, it will be easier wewe uende ukae huko. Ukae huko na Malia. Mimi at least nihamie single room hivi.
Sisi tuwalala wote kwa hiyo single room.
Tung'ang'ane ng'ang'ane babe, tung'ang'ane ng'ang'ane tu kidogo, tung'ang'ane ng'ang'ane tu kidogo tu. Kama Disemba hivi then sasa nimrudi Nairobi. Unaonaje babe? Hmm?
Sijui mimi. Mi si ati nakataa kuenda, but babe, sasa tunakuacha huko peke yako, si tuende tukae ushago surely.
Hakuna pesa babe.
Na zina hizi maadvert, sisi tufanye maadvert basi tu nini?
Yaani nimekwambia advice tuko nazo. Like babe, wenye wame reach out na watu walipi pesa ya maana. For real.
Okay, what if uombe loan? Basi uongee na watu wa loan. Uombe hata kama ni 200K tushikilie.
Babe, the best option ni kwenda Ocha.
Mbona usiombe loan?
Wewe uende na Malia KITUI, mkae na babangu for a while.
Mbona usiombe loan?
Babe, loan lazima ukuwe na uoneshane flow of income, utalipaje loan? Lazima ukuwe na lazima uache securities. Lazima mpaka hata nini wataku sign off the loan, like character like a loan is a whole process. Babe, tutalipaje hiyo loan yenyewe? Mi naweza ishi single room saa hizi, wewe na Malia mwende KITUI.
Tutalipa tu
Pesa zitakuja, tutarudi maisha normal tu, hata kama ni December huko nitang'ang'ana. Si unajua venye mimi hung'ang'ana.
Tutakuwa tunakula nini? Chakula gani huko?
Kuna watu KITUI kula chakula gani?
Watu mnashindanga.
Kuna shamba, kuna maembe zimejaa KITUI, babe, kuna kila kitu.
Sasa tukule maembe lunch usiku na supper. Siwezi kula maembe mimi.
Babe, kwa ni babe, nikuulize nani huyo mwenye alikwambia KITUI watu kula tu maembe peke yake? For real. Basi singekuwa kila mtu akona kwa shako kama hiyo ndio kitu watu kula KITUI.
Babe.
Mahindi ni ya kusiaga tunaweza.
Babe, sikia, everyone in my family watakukubali tu vizuri. Sawa, usijali, sawa?
Sijakataa, mi sina shida hata ati nini. Like sasa babe, tutakuwa tunalala wapi na mtoto? Tunalala kwa nyumba ya babako na mtoto.
Babe, itabidi.
Itabidi aje? Si tulale tu kwa hiyo single room yenye wewe unasema basi kenye tutakuwa tunakula sukuma tunajua tuko pamoja tuna hustle.
Babe, haiwezi for real.
Haiwezi aje.
Haiwezi, babe, haiwezi. Okay, for me like babe, I want to nataka mimi kama mimi nakula sukuma leo ama nakula ugali na chumvi, najua nakula ugali nyinyi, najua mmekula vizuri kitu. Like me, I want to face these problems hapa hivi Nairobi alone. I want to build a better life for you guys. Ndio mkuje mpate kila kitu iko sawa.
Na vitu zetu zitaenda wapi?
Usijali. Nitabe.
Lazima nijali.
I be like I will handle everything, sawa. And babe, please just accept it. Najua situation sahii ni mbaya, but kubali tu sawa. Sawa babe. Sawa.
Sawa, mimi nakuelewa. Ni sawa, tutaenda. Sawa babe.
Hmm? Nilipata.
Ukifanya?
Eh?
Unafanya?
Babe. Babe, hapana babe. Babe, kila kitu iko sawa, sawa. Okay, iko sawa but itakuwa better babe. Si tunajituma. Babe, tuko sawa, sawa.
Kiaje?
Like hiyo ilikuwa tu na kunaona nitakuwa tu kama utakubali kwenda Kitui. Hakuna kwenda Kitui babe, like tuko sawa. Babe, ni nini? Si ka prank tu ka polite tu ka watu wawili wenye wanapendana. Ka prank tu.
Hiyo ni plan gani?
Si ka prank tu ka funny tu ka watu wawili.
Za maujinga toka.
Ah, hutaki tuendelee na nini?
Tuendelee na hii video.
Ah, babe, kuja.
Babe, si poa kufanya hivyo by the way. Unajua venye nimeanza ku overthink nikijua naenda kukula maembe.
Kuna mimi ni mbaya.
Si mbaya but sasa every day.
Angenye ya maembe. Mimi yangu ya maembe. Ya Elias mimi unaona maembe.
Na kwenda kwa shamba. Unajua sasa nilikuwa nimeanza kufikiria.
Guys, subscribe.